Bless me so that I can be happy. Blessing hazipo kwenye maombi. Blessing ziko kwenye obedience. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Blessing, God will never bless you because you ask. Narudia tena. You cannot ask for blessing. Blessing ziko kwenye obedient. Unafahamu mtu ambaye alibarikiwa kuliko watu wote ni Ibrahim. Ibrahim hakuwahi kumwambia Mungu ambariki. Na acha niongee hichi. Oh, unaweza usisikilize au usiamini. Wala Abraham hakuwahi kuwa na interest ya baraka za Mungu. Bali Mungu ndo alikuwa na interest ya kumbariki Ibrahim. Narudia tena. Ibrahim hakuwahi kumwomba Mungu mtoto. Soma Biblia yako vizuri. Read your Bible again and again and again. Ibrahim hakuwahi kumwomba Mungu ambariki. Ibrahim hakuwahi kumwomba Mungu chochote. Ibrahim alikuwa anaishi kwa Mungu. Maana yake alimtii Mungu na sauti ya Mungu kiasi kwamba Mungu kila siku akija anakuja na ahadi ambazo Ibrahim hakuziomba. Inawezekana ufahamu wako very carnal, but nisikilize vizuri. Naweza labda ukawa spiritual. Nisikilize. Hii ni mojawapo ya topic muhimu sana. Na unafahamu uko mbele sijui utasikiliza vitu gani. Maana yake vitu vinavyokuja mbele yako they are very powerful. Nisikilize. Wangapi wamesoma habari za Ibrahim? Hakuwahi kumwomba Mungu ambariki. Kuna mtu mmoja anasema Yakobo aliomba akamng'ang'ania Mungu. Alimng'ang'ania Mungu baada ya kumisbehave. Narudia tena. Yakobo, Isaka naye akaombaga blessing. Very fun. Hakuwahi, aliishi kwa Mungu. Ukiishi kwa Mungu, you cannot ask for anything. Yaani kwa lugha nyingine, ukiishi kwa ajili yake, ukatii sauti yake, you'll never ask for anything. Kwa asking is a sign kwamba we are not living for God. Narudia tena. Nisikilizeni watu wa Bwana. Emshika moyo wako. Hii leo natakiwa ung'ang'anie kidogo. Usikuhame. Nisikilize. We ask too much because we not live for Christ. We want Christ to live, aishi kwa ajili yetu. Kristo alishakufa for us so that we can live in him or for him or in him, whatever I can call it. Maanake tukiishi ndani yake, maanake tuna assurance ya everything ambavyo Mungu aliahidi kupitia Kristo na kila Mungu alichoahidi kupitia Abraham. Inamaanisha asking zinaanza kupungua kwenye kanisa. Oh God, I ask you this, I ask you that. Sijui unaelewa ninachosema. Then tutaanza kukaa kwenye level ya kudeserve zaidi kuliko kuask anymore. Sasa kwa sababu wengi hamtaki kufika huko, let me help you tonight. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho ni lazima uwe na mentality ya mshindi before hujaenda kuomba ushindi, kwa sababu ushindi huwa hauombwi. Ushindi huwa tunasimama kwenye ushindi then tunaomba kama washindi. Hii inamaanisha ukiomba kama a failure utakutana na kitu kinachoitwa bad encounter. You're not hearing me. Oh, kwa lugha nyingine, you'll meet confusion. You'll be confused. Are we together? Katika ulimwengu wa roho, moja ya kitu kitakuua maisha yako au kitaua ulichokibeba ni kufa ndani na kuomba kama mtu aliyekufa akifocus kushinda. Sijawahi kuona mtu amefeli medicine ukamkuta hospitalini anatibu watu. Lazima ashinde kwanza, ndio maana kuna mtihani. Hatuwezi, haijalishi unajua kiasi gani, mtihani ndio utatuhakikishia ulikuwa unajua. Sijawahi kuona mwanasheria ambaye hajafaulu law school yuko mahakamani, ni wakili anatetea watu, anazungumza mimi najua vifungu vya sheria. Law school ndio itatuhakikishia how much umefanikiwa. Ndio maana kuna mitihani, ndio maana walimu huwa wanaandaa mitihani. Tena walimu mzuri ana tabia kuandaa mtihani mgumu ili watu wafeli, wajinga wote wafeli, wabaki shuleni. Nisikilize vizuri. Tena walimu bado hawaandae mitihani migumu kwenye nchi. Ziko nchi watu wanafeli kuwa nesi mara 20. Mimi napokea simu Marekani nyingi, watu wanataka kufanikiwa medicine na nursing, na huwa nikiwaombea wanafanikiwa. Inabidi uingize na maombi. Kuna mtu mmoja amefeli mara 16 juzi, mmoja mtu wa Sierra Leone, tukamwombea akafaulu. Inamaanisha mtu huyu mara 16 anatamani kuwa nesi.
Nchi hii unaweza ukaamka tu asubuhi ukawa nesi. Unaelewa anachokisema, ukafanya mtihani ukafaulu. Sometimes mtu alifaulu ukimkuta kwenye ana practice hicho kitu mpaka unajiuliza ile shule gani mtu alienda. But tunafahamu kuna namna nyingi sana ya kufaulu kwenye nchi za Afrika. Kuna namna nyingi sana. There's a different ways. 16. Kuna dada mmoja alikuja kutoka Marekani, I think last year, kuja kushukuru tu amefaulu nursing. Huwa wafahamu wala siwaombee wafaulu. Cha kwanza huwa nawatoa kwenye failure. Naanza kuwafundisha, naambia kwanza ulishafeli, huwezi kufaulu mtihani ambao ulishafeli. Cha kwanza unauoga ndani. Umeshafeli mara nyingi. Kwa unampiga injili kwanza kuinua imani yake. Sio unaanza kumwombea nimekuamuru katika jina la Yesu ufanikiwe mtihani. Bado na maombi yako na wewe mtumishi atafeli. You cannot pray for someone ambaye nilimwambia, kuna dada mmoja juzi huyo, nilimwambia unahitaji, nitakufundisha siku 5 kila siku, nipigie simu saa fulani kila siku dakika 20. Nikamfundisha kwanza, mara pili nikaona kabisa katika ulimwengu wa roho ameshainuka. Na sio amemwamini Yesu Kristo, ameniamini mimi kwamba mimi nimeshamwombea mtu fulani amefaulu. Kwa hiyo yote ninayomwambia ni kweli. Akaput faith. Bado hamjanielewa ninachosema, watu wa Bwana. Do you think amemwamini Yesu Kristo sana? Sio kama ni mloko, sio mloko, ni mlokole, watu wa Bwana, ameokoka. But kihalisia alishafeli mara 16. Unawezaje mtu mara 16 aliyofeli ukarudia mtihani tukafikiri kuna miracle? Maana mtihani ule ule. Naanza na mitihani inarudia rudia, maana ni ile ile ya jana inarudi mara 16, maana itakuwa inajirudia. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho huyu mtu alikaa akishaona tu mtihani tayari moyo umeshaharibika. Kwa lugha nyingine alishafeli before hata mtihani huja. Hii inamaanisha aliponifuata, alipopewa shuhuda, nikaanza kumfundisha kuhusu mafanikio. Cha kwanza alinipa moyo wake na kunisikiliza, sio kwa sababu namfundisha tu habari za Yesu, ni kwa sababu anazungumza na mtu ambaye alimwombea mtu mwingine akafaulu. Ukifeli kumwamini Yesu, utamwamini Yesu tunayetembea naye. Sio unaelewa ninachosema, watu wa Bwana? Okay, acha niwaache hapo. Ndio maana before ukimpeleka Yesu kwa mtu aliyefeli sana na amepewa ushuhuda, wewe utateka advantage ya ushuhuda wake kuchange mindset yake, at least amwamini wewe una Yesu na Yesu afeli. Then utampiga injili kumwelewesha habari za Yesu Kristo, atakaa sawa sawa. Then utamwambia leo ni siku ya mtihani, utamwambia siku ya mtihani, nipigie simu saa fulani. Kihalisia mimi nitamwambia tu katika jina la Yesu kafanikiwe, but kihalisia mtu alishafanikiwa before sijamwombea siku. Kwa kilichomfanikisha sio maombi, ni kwa sababu ni ndani yake kuna kitu niliinua na nikamsimamisha kwenye position ya ushindi kiasi kwamba unafahamu sasa lazima umuombee kwa sababu anaamini kuna maombi. But inamaanisha kilichomfanikisha sio maombi, watu wa Bwana. Anayejua ni mimi, wewe unawezekana ufahamu. Sio unaelewa ninachosema? Mimi nafahamu yupi alifanikiwa kwa maombi, yupi aliinuliwa. Sio unaelewa ninachosema? Katika ulimwengu wa roho kuna Mungu anatufundisha kuwa ma specialist wa imani, watu wa Bwana. Maana imani huwezi tu karani imani unavyojua. Kuna saa tuna rani imani different kutokana na mazingira na watu unaokutana nao. Kuna wengine wanabidi wamwamini Yesu, kuna wengine wanabidi wakuamini wewe immediately. Yote ni nini? Ni kutengeneza mentality moja kwamba Kristo is able whether in spirit or through someone. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho watu wengi wanafikiria tunapozungumza ashukuriwe atupe ushindi kupitia Bwana Yesu Kristo, wengi wanafikiria kwamba nitaenda nitaomba kwa sababu Yesu alinifia msalabani nimeshinda. Lazima mentality ijengeke ndani yako na iwe solid in your spirit kwamba wewe ni victorious kwanza, watu wa Bwana. Then unamwenda kumwambia Mungu kwa sababu una deserve huo ushindi, kwa sababu Kristo alishakushindia before. It easier kuamka asubuhi kusema mimi nafungua kampuni, nafungua kiwanda kwa imani. Hiyo ni idea. Utaandika, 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 utaandika. But siku ukitaka kuanzisha ulichoandika, utagundua ulifeli siku ya kwanza ulipoanza kuandika. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho huwezi kuimplement kitu ambacho hakijafanikiwa ndani yako. Kama kilishakufa, ukiambiwa unaweza, unaochukua ule uwezo unakuwa wewe. Haimaanishi kwamba kwa sababu umeambiwa unaweza, unachokwenda ni kumwambia mimi naweza.
Ni mpaka ufili wa uwezo ndani yako, kwa sababu Mungu anakujenga uweze. Ndio maana anakufundisha neno lake ambalo ni spirit and life. Hii inamaanisha ukisikia ninaweza and ukifeel energy ndani yako, hii inamaanisha the same power unaifeel, that's a Christ in a person. Ndio maana unasikia ile power ndani yako, maana ni mkusanyiko wa maombi na maandiko ndani yako, na neno la Bwana limefanikiwa kiasi kwamba mtu huyu akiamka asubuhi, ukimwambia anataka kuanzisha kiwanda cha nyuklia kuzalisha umeme Tanzania, sio kile cha Iran, ni nyuklia, maana umeme wa nyuklia upo. Sio, unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Hii inamaanisha ni biashara ambayo it is totally impossible siku ya kwanza ukianza kuisikiliza kwamba unaweza kuzalisha umeme. But kuna watu Nigeria wanauzia serikali ya Nigeria umeme, ikiwemo one of this man, baba yake mwanamuziki mmoja maarufu Nigeria, kasema story yake, anaitwa Davido, anauzia serikali umeme. Wanatoa wapi? Wanazalisha umeme wao. You're not hearing me. Ukiambiwa Nigeria kuna watu matajiri, wewe elewa. Ile nchi ina watu matajiri hujawahi kuona duniani. Nigeria tajiri ni tajiri, maskini ni maskini, wala hakuna uhusiano hapo katikati. Ukiwa maskini ni maskini kweli kweli. Unafahamu watu wenye hela nchini kwetu wakienda tu nchini, kama mtu mwenye hela hapa akienda tu Kenya alafu akaangalia balance kwenye ATM. Narudia tena, ukiwa na milioni 200 ukienda Kenya ukaingiza ATM yako pale kwenye nani, kwenye ATM ukaangalia balance, unaweza ukuta hujafikisha. Hujanielewa ninachosema watu wa Bwana. Ndio maana Mungu akupe utajiri wa kimataifa. Tunazungumza hapa, we are talking about, tunazungumza ukienda Uingereza ukiwa na milioni 100, wewe una dola 30,000 na una paundi 30,000. Maana yake uko paundi 30,000 hapo. Yaani maana yake hiyo hela ukifanya mchezo inaisha ndani ya siku 5 6. Usikuwa makini na matumizi yako. Na waelewage, ndio maana tuna masifa mengi kwenye nchi yetu. Lakini wazungu wakija hapa, Mwingereza akija hapa akiwa na paundi 20,000 ni tajiri kwenye nchi. Maana tajiri si ukiwa na milioni 100 tajiri nchi, maana sio tu utajiri. Maana unajua hata sio mtu anajisikia mpaka yuko vizuri. Sijasema kwamba ni tajiri, but unafahamu utajiri ni akili yako ilipoishia. Imagine una bilioni 1 ya Tanzania ukaenda Uingereza, una shilingi ngapi? Ukipiga mahesabu ya haraka kwa 3,200 una shilingi ngapi? How much do you have? Unaweza kuwa kwenye paundi ngapi? 300,000 hapo, paundi 300,000 na kitu. Tanzania una bilioni, wewe ni bilionea Tanzania. Ukifika zile nchi za watu, wewe ni mtu wa kawaida, hujawahi kuona duniani. Wa kawaida sana, yani wa kawaida mpaka umepitiliza. Sasa lengo langu la kukusaidia ni sio kwamba tunaidharau hela yetu, watu wa Bwana. Nachozungumza ni katika ulimwengu wa roho, Mungu hakuwafanikisha kina Abraham wakifika nchi zingine watu waone less. Sasa nikizungumza ufahamu wako, nikizungumza victorious, watu wa Bwana, hii inamaanisha kuna siku nataka usimame kwenye nafasi ya mshindi, kwa sababu ukisoma kitabu kile, mfuko wa Biblia, kile kitabu cha Warumi 8:37 inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sikiliza watu wa Bwana, ushindi haupo kwa sababu tunautafuta, upo kwa sababu tulipendwa. Na manake tunaua ushindi before the moment ukizaliwa mara pili, umepewa mshindi ambaye alisema Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Watu wa Bwana. Yesu alisema I overcome the world. Yeye ni overcomer. Ndani yetu hatuna Yesu, tuna overcomer. Tuna mshindi, tuna victorious. Na kwa sababu ameamua kutupenda, ameamua kutupenda. So tunakuwa conquerors, tunakuwa washindi kwa sababu ya yeye aliyetupa ushindi. Hii inamaanisha cha kwanza, ili nianze kushinda, I must connect my mind na huo ushindi, na nikaanza kuishi kwenye huo ushindi, na nikaanza kutembea kama mshindi. Cha kwanza nikaacha kufikiria small small things, watu wa Bwana, sijui nitanyuka na mapepo, sijui nitafanya nini. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo huwezi kufikiria kujenga kiwanda wakati unawaza kujenga nyumba na mapepo usiku wa manane. Kwa mtu amesema sasa, nasema hivi, you cannot think about building something big wakati akili yako inawaza kunyongwa na mapepo. We bado huko mchanga mno, bado safari yako ni ndefu, wala usikatishe tamaa. If spirit za giza zimekushinda, za hela, Kuna spirit za hela, they are very powerful kuliko za umaskini na mapepo ya kunyonga usiku wa manane. Najua umekausha, ila wekauka tu. Inamaanisha if spirit of darkness zinakusumbua za hela, unazijua? Kuna roho inaitwa Mammon, ni roho ya hela. Do you know them? Sasa utakutana na Jezebel huku kwenye hela. The moment you have money, the moment you have money, you'll meet mammons. They will try to overcome you, to win you. Utakutana kina Delilah. Imagine a man ambaye ameua simba, mwanamke tu anaitwa Delilah, akamuua. Hii inamaanisha Samsoni na nguvu yake yote ya kuua simba hakujiandaa kukutana kina Delilah. Before unapambana na mapepo, ukumbuke ukimaliza mapepo, kuna mapepo smart ambao hao hawapo kwenye umaskini. You will meet them when you have money. You are not hearing me. Ndio maana nimesema unamhitaji Yesu sana kwa unapoenda kuliko ulipotoka. Sikiliza watu wa Bwana. Ahabu alifanikiwa before hajakutana na Jezebel. But the moment amekutana na Jezebel, alibadilishwa Ahabu akamwabudu Mungu mwingine na mwanamke anaitwa Jezebel. Imagine Ahabu alivyojiandaa kuwa mfalme, hakujiandaa kwamba kuna mwanamke anaweza akampiga chini. Sasa sijasema wanawake wanapiga tu chini. Nisikilize watu wa Bwana. Kwa sababu demons are very smart. Na demons wanafahamu namna pekee ya kuwakamata watu wenye wazuri na wenye hela. Wanafahamu mwanaume ukitaka kumkamata lazima pepo likae kwa mwanamke ambaye ukimtazama namna hiyo unamuona between Mungu na yeye kwamba kuna namna Mungu alimuumba kwa ajili yako. You're not hearing me. The moment ukiwa na hela, you'll meet women. Let's say man, you'll meet women ambao utakuja kugundua kwamba ni Mungu amekupa connection. Let me teach you. Kwa nini you are a conqueror? Kwa nini aliyeto ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliye katika hii dunia? Kwa sababu ukishinda dunia sio kuwa na hela, ni kuishi kwenye ushindi, kwa sababu hela sio ushindi kwa Bwana. Ni kuweza kuishinda hata hela, huo ni ushindi pia. Okay, mjanielewa bado watu wa Bwana. Remember what I tell you. Abraham, Mungu alimheshimu cha kwanza. Hela hakuwahi kumbadilisha Abraham, kwa sababu Baraka za Mungu tajirisha na hazina huzuni ndani yake. Hii inamaanisha aliyembariki anafahamu baraka zake ni spiritual. Hii inamaanisha anything which is spiritual haiwezi kukutoa kwa Bwana. Ndio maana katika ulimwengu wa roho devil anachotaka ni kumake sure, kwa sababu aliyekubariki ni Mungu, yeye anachofocus ni kumuondoa Mungu, ili baada ya mafanikio yote Mungu kukufanikisha ndio akutawale, na yeye ndio adeclare kwamba wewe ndio mali yake. Hii inamaanisha Mungu ana interest na focus ya hela, kwa sababu mtu mwenye mafanikio ndani ya Yesu Kristo ana kila kitu. Ndio maana akasema atashindwaje kutukirimia mambo yote pamoja na yeye. Hii inamaanisha anatukirimia all things pamoja na yeye, kwa sababu sio mambo ya muhimu kwa Mungu kama unavyodhani. Wewe wakati unatafakari pesa, kwa Mungu fedha sio mafanikio. Mafanikio ni kuendelea kuishi ndani yake pasipo kutoka au kuondoka au kuchukuliwa na Mungu yoyote, maana yake ukaendelea kufanikiwa na kupasiu ndani yake. Kwa Mungu hayo ni mafanikio. Are we together? Watu wangapi wamejiandaa na mafanikio? Wengi wamejiandaa na kupandishwa cheo, wengine kupata hela. Ni yupi amejiandaa na mafanikio? Did you prepare yourself kwa ajili ya mafanikio? Ukijiandaa na mafanikio, failure haiwezi kukuzuia kuendelea kufanikiwa, kwa sababu kufeli ni part ya mafanikio. Wacha nielezee vizuri watu wa Bwana. Nikikuangalia wangapi wamesoma story au biography za matajiri wakubwa duniani? Hakuna mtu aliyekufanikiwa duniani hakuwahi kufeli. Imagine nilikuwa nasikia story moja ya Pepsi. Pepsi kuna kipindi walimariki, walikuwa ni kampuni ya kwanza ya soda duniani ambayo ina vifaa vya kijeshi kuliko nchi yote. Usiniambie. Maanake walikuwa na submarine 17. Unafahamu submarine wewe? Submarine ni zile meli zinazokaa chini ya bahari, watu wa Bwana. Walikuwa na meli za vita nyingi. Walikuwaje? Maanake Soviet walikuwa wanapenda Pepsi. Walivyogundua hawana hela ya kuwalipa Pepsi, waliwaambia Pepsi, njooni tufanye biashara. Wakamwambia nyinyi tuleteni fedha Pepsi, sisi tunawapa submarine. Kwa hiyo Pepsi wakakubali biashara, wakapewa meli za kivita na wakapewa na submarine 17. Alafu walichokifanya wao wakazipeleka Norway. Si unaelewa kusema watu wa Bwana? Kwenda kukatakatwa ili wauze vimachakavu. Wakapata faida kuliko soda walizotoa. Imagine soda. Wewe una soda unapewa submarine. Alafu unataka kuniambiaje? Pepsi haina Yesu. Ni Pepsi. Sasa kwa nini? Kwa sababu Pepsi ilifanikiwa kwa watu wa Soviet kwenye mioyo yao, na waligundua Pepsi inawapa nguvu wanajeshi wao. Kwa hiyo walikuwa tayari kuinvest any money, na hela ya Soviet ilikuwa ina nguvu Marekani. Maana yake ikitoka pale Soviet inaishia pale, nguvu yake iko pale pale. Hawana dola za kuwapa Pepsi. Pepsi ni kampuni ya Kimarekani. Inamaanisha hawana hiyo power ya kuwalipa. Ndio maana wakawashauri, wakaanza kuwapa vodka. Baada ya kugundua kwamba wanataka Pepsi nyingi zaidi, vodka haitoshi. Sisi tunawapa vodka nyingi, tupende Pepsi. Wakagundua sasa tuwape na masubmarine ili watupe stock ya kutosha. Hii na watupe na teknolojia ya kutengenezea hapa. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho haya makampuni unavyoona leo yanaenda, imagine haiwezi kufeli, sio kwa sababu tu, ni kwa sababu yamekaa kwenye soko miaka na miaka na miaka na miaka. Watu wewe ukikaa kwa Yesu miaka mingi, ukaendelea kukua ndani ya Yesu, utakuwa mtu wa namna gani, watu wa Bwana? Inamaanisha ni kama brand kama Pepsi, watu wa Bwana. But wewe unaitwa brand inaitwa Christ in you, watu wa Bwana. Inamaanisha the more you grow, the more unakuwa deeper. Sasa angalia sana namna unavyoenenda katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanapozidi kukaa miaka na miaka kwenye ulimwengu wa roho ndio wanazidi kufeli zaidi kuliko kufanikiwa. Maana yake Kristo Zaidi, anazidi kufeli ndani yako, watu wa Bwana. Kristo anazidi kuuawa na mazingira na matatizo yako, watu wa Mungu. Inamaanisha haujampa Kristo nafasi ya kuexpand. Ndio maana matatizo yanakushinda, kwa sababu tatizo sio matatizo, ni kwa sababu haukujiandaa na mafanikio, kwamba nimeamua kumfuata Kristo, whatever itachokuja mbele yangu, I will focus Kristo to grow, to grow, to grow, to grow. Tatizo, ushindi haupo kwenye maombi pasipo kusimama kwenye ushindi first, pasipo kusimama ndani ya Yesu Kristo. Nikuuliza swali. Anaposema in all things we have complete victory through him, nasemaje? In all things we are more than conquerors. Haikusema some things, amesema all things. Hebu eka kitabu kile cha sasa, eka mstari 31 au 32. Anasemaje? Anasema hivi, anashindwaje kutukirimia? Tuseme ni juu ya Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Mstari wa pili unafuata, tuenda haraka. Sasa yeye asimwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu, anakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Angalia mistari miwili, watu wa Bwana. Anasema anashindwaje? We are more than conquerors. Kwa yeye alitupenda. Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, anakosaje, anashindwaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? In all things. Angalia mistari miwili. Inamaanisha Kristo hakutolewa bure, alitolewa ili wewe ushinde all things. Tell your neighbor, all things. Unajua kwenye kanisa is very fun. Unaweza kumwambia mtu biashara tu ikaanza kupata hela, haji tena kanisani, kairisha, kapata tu wateja 10, haji kanisani, wala neno la Mungu asikilizi tena. Imagine huyu mtu wa kujiandaa kufanikiwa. Ushawahi kujiuliza kila mtu leo kumwombea kwenye huduma akiwa anakaa? Because tumeombea watu wengi. Wengine ukikutana nao wanatafuta kujificha, wala hauna haja, wewe niangalie. Mtu anataka tu kazi, ukimwombea yeye anafikiria kwamba mimi mafanikio yangu ni apate kazi. Kwangu kupata kazi sio mafanikio. Mafanikio ni kwako. Na kupata kazi sio sehemu ya mafanikio. Maana bado kwenye survive mode. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Wewe bado una survive. Wewe hujaanza kuishi. Ngapi mnanielewa? Kuna siku tunamwomba Mungu tuweze kuishi. Bado tuna survive. Kanisa la Mungu lina survive. Kuna watu wanaishi. Wangapi wanataka kuishi? Ndio maana Kristo anakupa life kupitia neno lake. Kuna siku utaishi. Kuna siku utakuwa na all things, include your health. Sisi unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana? Sasa kama wewe ni conqueror, huyu mshindi kwa sababu unaomba sana, ni kwa sababu Kristo alikupenda. That's why you are victorious. Kwa wewe ni mshindi kwa sababu kuna aliyekupenda. Kwa focus kubwa sio kufocus kwenye maombi ya muda mrefu ili ushinde, ni kufocus kwenye upendo wake, kuzama kwenye upendo wake. Maanake kutafuta yeye akupende zaidi. Maanake hajasema ana limitation ya kukupenda. Amesema upendo wake hauna kina, hauna kimo, hauna urefu, hauna. Maanake upendo wake ni unlimited. Kwa the more anapoendelea ku fall in love na yeye, ana fall in love na mimi, which means I become victorious when I love him more. No, the more I become victorious, watu wa Bwana.
Hii inamaanisha mentality yangu ya kuishi na Kristo, sio naishi na Kristo kwa sababu nipate hela. Naishi na Kristo ili nipate all things. In order kupata all things, I cannot pray about all things. The only thing I can do right now is to love him more, watu wa Bwana, to make sure I grow deeper na yeye. Maanake the more unapoendelea kumpenda, the more I become favored. Sio naelewa kusema, watu wa Bwana? The more I become lovable outside, the more nation will love me. Niliwahi kuambia kama siku watenda dhambi hawajakupenda, we bado kuna sehemu hujafika. Siku kabla hujawahi kuwa favored na taifa, mataifa, we bado hujawahi kuwa favored. Kwenye kanisa tunadanganyana sana. Unajua Ukristo tunadanganyana na tuna njia zetu afu tunakutana kanisani. Sio unaelewa kusema? Yaani you have your own ways, tunahangaika huko, tunadanganya danganya, tunakuja kanisani. Tukija kanisani watakatifu, tukiondoka tunaenda kudanganyana danganyana, tunadanganya, tunavuruga vuruga, tunatapeli, tunatapeli, tunaharibu haribu huko nje. We come here. Tunakutana kila mtu mtakatifu. Siku tukianza kuumwa ndio utagundua kwamba you're not hearing me. Siku tukija kurealize kwamba kuna vitu havisolved na hela, ndio tunakuja kugundua kuna mahali hatukuishi vizuri na Yesu vizuri. Nisikilize, mkumbuke Muumba wako sio jana wako. Kabla haja siku mbaya utakuja kuomboleza. Unajua maandiko? Mungu, you don't fake una Mungu. God is real. Since ukitembea maeneo mengi, watu wengi they become so easy because of money. Even watumishi wa Mungu sometimes they become so easy because of money. Iko available because of money. Listen to me very careful. Christ is more than money. Narudia tena. Najua mseme amina, anasema ni mmoja kwa sababu watu wengi wanatafuta hela. Nasema Jesus Christ, thamani yake haifananishwi na pesa unazotafuta. Hii inamaanisha usiona mimi leo hapa. Inawezekana wewe umefika mwisho na Kristo kiasi kwamba unachokifanya ni kumaintain hali ulionayo, so growth. Kwa sababu watu wengi sana wana maintain Ukristo asipotee kabisa na asingie deeper sana, yani awe hapo katikati, yani asife kwa sababu asije kupata hela, Yesu Kristo asimsaidie, na asiwe hai sana. Kuna siku utahitaji uhai. Kwa sababu gani? Ukujiandaa kufanikiwa. Nikikwambia kina Delilah hawapo kwenye umaskini, unaweza ukawa shocked. Hawapo kwenye umaskini. Na unafahamu vita umaskini ni very easy ya utajiri. Kwenye utajiri kuna battle. Na battle ya utajiri ni kumchanganya, ni kumuondoa Mungu. Kwa sababu utajiri nao ni sehemu ya Mungu. Fedha Mungu wa dunia. Kuna mtu anasema mbona atueleza hivi? Nadhani nikupe kila kitu. Huwezi kujiandaa kufanikiwa kwenye Ukristo kwa maombi, unajiandaa kwa ufahamu kwamba ukiona umekwama sehemu, ndio maana Paulo akasema na tunapokuwa na udhaifu ndipo tunapokuwa na nguvu. Not because of myself, because of Christ. Neema yake yanitosha, neema yake yafanya kazi katika udhaifu. Hii inamaanisha kufeli sio kupotea. Watu wa Bwana, kufeli ni kutiwa nguvu. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, ukitamani kwenda mbele usiogope kushindwa au kukwama.
Kwa sababu gani? Yeye ni amekupa ushindi kwa sababu ya yeye alikupenda. Kwa hiyo mimi napofocus kwenye upendo wa Yesu Kristo, maanake cha kwanza nina mentality ya ushindi, na nikiomba siombi kwamba natafuta ushindi kwenye maombi, naomba kama mshindi katika maombi, watu wa Bwana. Mtu ambaye ni mshindi akiomba kazi hawezi kukosa kazi, watu wa Bwana. Lakini mtu anayeomba kazi anaenda kuomba ashinde. Huyu anaweza akashinda kwa neema tu, watu wa Bwana. But huyu hashindi kwa neema, huyu ni mshindi tayari, na neema inafanya kazi na huyo mtu, kwa sababu mtu mshindi akisimama, neema ina operate pamoja na wewe, watu wa Bwana. Favor ina operate pamoja na wewe. You become so favored easily even kwa your enemies. Nisikilize watu wa Bwana. Ndio maana Daudi akasema unaandaa meza machoni pa watesi wangu, watu wa Bwana. Hii inamaanisha sema njia za mtu zikimpendeza Mungu. Hajasema ukiomba sana, zikimpendeza Mungu, Mungu humpatanisha na maadui zake. Hii inamaanisha your enemies in your future friends ni maadui zako, kwa sababu maadui zako wanakufuatilia sana, ni wewe kwamba hata your friend hawakufuatilii. Kwa hiyo wewe maadui wako weke karibu, nilisema kwa sababu hawa ni future friend. Sijui unaelewa ninachokisema, kanisa la Bwana. Uhitaji kutafuta marafiki wapya because you have enemies.